Timu zote mbili zikiingia uwanjani sasa muda huu zikiongozwa na referee asesa wa mchezo huu wa leo Nasimu Mabruk, anatoka hapa Mwanza bwana Mabruki, na match commissioner Nikiligani Bandoma, yeye anatoka kule Mara. Yeye ndo atakuwa ni kamisa wa mchezo wa leo, ni kamisa wa mchezo wa leo na akiongoza waamuzi wote Abdalla Kambuzi, moja kati ya waamuzi maarufu sana hapa Tanzania. Yeye ndo atakuwa pale katikati kuhakikisha kwamba sheria zote 17 na kanuni zake zinafuatwa vile inavyostahili. Mabadiliko makubwa kwenye kikosi cha Simba, bila shaka na yenyewe itakuja kuonekana ni kwa namna gani mwalimu amekuwa akifanya, wanasema rotation katika lugha ya Kiingereza, lakini kwa lugha ya kwetu huku Uzaramuni basi tunasema wamekuwa na mzunguko au uwiano wa kubadilishana badilishana, hawa wanatoka hawa wanaingia, lakini kadha wa kadha wakiendelea kuanza pia kwenye mchezo wa leo, lakini wengi wakiwa wamebadilishwa, pengine waliingia kipindi cha pili ama la walianzia nje kabisa. Na kamisa pamoja na mwangalizi wa waamuzi kwa maana ya kuwafanyia tathmini. Waamuzi wa mchezo huu wa leo ni Abdalla Kambuzi ambaye atakuwa pale katikati kuhakikisha kwamba mambo yanakwenda vizuri. Wakati line 1 Godfrey Msakila anatoka Geita ndo atakuwa msaidizi namba 1, namba 2 ni Consolata Lazaro, yeye ni wa Mwanza, na nje ni Daniel Warioba, yeye ni wa hapa Mwanza pia. Hao ndio waamuzi wa mchezo wa leo. Usishangae kuna wengi wawili wanatoka Mwanza, hii ni kwa sababu timu zote si za Mwanza kiasili. Kwa hiyo sitie shaka mbona line anatoka Mwanza. Ni kawaida kwa sababu timu zote hazitokei kwenye wanapotokea timu zote. Kikosi cha KMC kionekana leo Omar Ramadhani yeye ndo ataanza pale mbele na Ali Msengi, kijana ambaye huwa anakaba kwenye kiungo, leo amesogezwa mbele akakae na Omari Ramadhani. Ndio mabadiliko ambayo yanaonekana kwenye kikosi cha KMC. Pamoja na Kamisa Kilingani Bandoma na wachezaji wa KMC wako tayari. KMC walivyovaa hivyo wakafikiri mbao hivi kutokana na uwanja wenyewe. Kikosi cha Simba mabadiliko ni makubwa kama ambavyo wanaonekana. Wengi leo hii wameonekana kuanza. Meddie Kagere amerudi, Chama ameanza, lakini Kotei pia, Erasto Nyoni wameonekana wengi kurejea kutokana na pengine umuhimu wa mchezo wa leo, na kama unavyofahamu kikubwa anachopambania Simba kwa sasa ni ubingwa, kwa sababu ndio michuano pekee iliyobakia wao kuweza kupata tiketi ya kucheza michuano ya kimataifa mwakani, na wengine wakianzia kwenye bench. Picha pamoja ambazo zimekuwa ni picha maarufu sana hizi kabla ya mchezo, na wako tayari kwa ajili ya dakika 90. Tiene akisalimiana na Haji Sunday Manara, moja kati ya wanamichezo ambao wamekuwa maarufu sana kwa misimu kama mitatu mfululizo hivi. Na ndo dakika moja hiyo, wale wanafahamu Michael Simon Lupiana, yeye zaidi ya kuwa mwenyekiti wa KIFA pia alikuwa mjumbe wa chama cha soka mkoa wa Dar es Salaam, na aliingia KIFA mwaka 2007 akiongozana na kina Mchaki, na kikubwa ambacho alikifanya ni pamoja na kuiongoza timu ya Kinondoni kuchukua kombe la Copa Coca-Cola mwaka 2007. Moja kati ya mambo mazuri ambaye aliyafanyia kwenye wilaya hiyo ya Kinondoni. Lakini vile vile dakika moja hii ni kuhusiana pia na mchezaji wa zamani wa Yanga Pan Africa Mohamed Yahya Tostao ambaye amefariki dunia. Na Tostao yeye kuanzia mwaka 1969 chini ya mwenyekiti Kondo Kipwata na katibu Jabir Katundu waliweka ile historia ya kuwa pale Yanga ambapo ilikuwa timu ya kwanza kwenda kuweka kambi nje ya nchi wakiongozwa na kocha Peter Mandawa na meneja Billy Bandawe, mmoja kati ya wachezaji wa muda mrefu pia wa Yanga na baadaye Pani. Kama Captain John Bocco atakuwa mtu wa kwanza kugusa mpira kwa leo hii. Naam, kabumbu limeanza kwenye uwanja wa CCM Kirumba. Karibu sana na karibu kwa mara nyingine tena. Kinondoni Municipal Council wako hapa Mwanza wakipapatuana na Simba, kila mmoja akitafuta alama tatu muhimu sana. Mimi ni Pasco Kabombe, niko na Oscar Nixon, mwanamichezo, mtangazaji chipukizi, akiwa anaongeza ongeza elimu yake pale Sauti hapa hapa Mwanza. Na tuko naye kwa ajili ya kuchambua kwa dakika zote hizi 90 ambazo tutakuwa pamoja nawe, kama ni katika waliobaki au walioondoka ligi daraja la kwanza kule, na watoto wa beki wa zamani wa Yanga Salum Kabunda Ninja, ninja wa kwanza kwenye soka. Cheza kwa kujiamini. Jonathan Nahimana amechonganishwa ile. Oho, Kagere offside.
Line 2 Consolata Lazaro kutoka Mwanza anasema hiyo ni offside. Ilikuwa hajaelewa nini kinataka kufanyika pale. Alirudishiwa pasi ambayo kwa kweli ni fupi mno. Sijui aliwaza nini ile Ismail Gambo. Lakini Kagere alikuwa kwenye eneo la kuotea kabla, kwa hiyo alipokuja kuchukua alifaidika na alipotokea.
Kabisa.
Zimbwe Junior. Okwi toa nje Ismail Gambo. Mana Chama kaijaza tena ndani kule, inagonga kichwa na kamata uzuri golikipa Jonathan Nahimana. Kiliparazwa kile.
Kichwa cha kuparaza, kichwa ambacho kinaweza kukusaulisha au ukadhani kwamba hauwezi mpira kwenda kambani, lakini Nahimana akahakikisha vizuri. Na kuna kitu nakiona upande wa KMC ni kwamba mipira wachezaji wa Simba wanapoingia kwenye final third wanaonekana kuwa na tahadhari kubwa zaidi.
Kagere Medi. Kagere anaijaza ndani huku, nafasi ile kwa Bocco. Hey, hey. Kona
Nafasi nzuri, Meddie Kagere alipiga pasi fulani na katika John Raphael Bocco, jinsi ambavyo aliweza kupokea ule mpira, bahati mbaya haukujaa sawa sawa kwenye mguu na KMC wanaondoa na wanaanza sasa kujenga shambulizi kwa uzuri kabisa.
hapa hapo, na wageni nao wapo kama unavyojua pia Mwanza huku kuna visiwa kadha wa kadha ambao vinavutia watalii na wenyewe wamekuja kutazama kabumbu. Zana Coulibaly kaitumbukiza ndefu ndani kule, Okwi ametuliza, nikaitulizia mbali na mambo pale ametumia Dona Sangara poteza. Kotei Kude amewekwa chini, Bocco wanapata free kick Simba.
Pasi ya Jonas Gerard Mkude wakati John Raphael Bocco alikuwa anajaribu kuweka ule mpira katika miliki yake, wekwa chini kirahisi, na ni eneo zuri,
Mkishaanza inajazwa ndani kule kumtafuta Emmanuel Okwi. Okwi ameenda kujipangusa pembeni kule kuondoondoa uchafu ule uliokuwa umezorota zorota kwenye jezi yake. Vipolo vinaendelea kutafunwa. Inawezekana walitafuna na Sangara, sasa wamebadilisha, leo wanakitafuna kwa Sato na wanakula kumaliza, hawali kushiba, vinashuka tu. Simba wanatangulia uwanja wa CCM Kirumba hapa.
nafasi nzuri sana. Pasi moja ya kimataifa inamkuta mshambuliaji wa kimataifa Manuel Arnold Okwi, anatulia taratibu, walinzi wa kizani ameotea, anampeleka mlinda mlango eneo lake la kulia, anabaki anatapa tapa, anaenda pembeni, anajisuuza. Ile imetoka kwenye povu, unajisuuza namna hiyo, unaondoa mabalaa.
Hassan Kabunda. Kabunda anaitumbukiza ndani kule kwa Omari Ramadhani. Filimbi imesikika na wanapata free kick kwenye eneo zuri KMC, kama watakuwa na mpigaji mzuri maeneo yale.
Hakika ni eneo zuri, nafasi ambayo watu waligongana, lakini Mohamed Hussein akaweza kumzuia asipate nafasi ya kwenda.
Haya. Ali Ramadhani penda nje. Aisha anasema imesemaje? Mbona hamruki kama mmejigusa tu ile.
Alipiga foul nzuri, na jinsi ambavyo ukuta aliupanga Aishi Salum Manula, alitarajia eneo lile mpira huwezi kupita, lakini ulipita na bahati nzuri ukaenda nje.
Chama Sangija kagomea mwamvuli ule ambaye anajua lote ili. Abdul Hilari pita nao Hassan Kabunda kwenye boksi. Kabunda. Kambuzi anakuambia weka goal kick hapo. Kambuzi anasema
Nafasi nzuri Hassan Kabunda aliingia nayo kwenye eneo la 18, Zano Mali Coulibaly Kamdhibiti kwa uzuri kabisa, na pengine alikuwa nadhania huenda ingetokea chochote, lakini mwamuzi amul goal kick ipigwe kuelekezwa KMC na tayari wameanza.
Imewekwa chini na wanapata free kick nyingine kwenye maeneo mazuri mazuri hivi. Vijana KMC ilipenyezwa pasi ile kwa Ali Msengi, akakutana na daruga lile la Mlipili, na mwamuzi hakuwa na simile katika hilo. Free kick anapiga vijana KMC, kubatiza ukuta ule, piga nyavu za uani. Aishi Manula kana kati anaukimbilia kule, shughuli ikawa nyingine, yeye na Msengi, kwamba Msengi alinyanyua daruga juu sana. Chama tanguliziwa Meddie Kagere, Medi ndani ya boksi, Kagere ndio ndani Bocco, inakoka mwambe, narudi uwanjani. Makweli kisiri riziki. Haya, anakwenda kurusha KMC.
Nafasi nzuri Clatous Chota Chama, Meddie Kagere kwa umakini mkubwa akapiga pasi sehemu sahihi. John Bocco bahati mbaya finishing yake au mpira kuweza kulenga lango ukala nguzo ukarudi, lakini unaweza ukasema aliucheza kwa utulivu mkubwa sana, na nafikiri watu ambao waliamua langoni kuwe na milingoti ile.
Vipele, malengelenge. Inaonekana Magori, kiongozi wa Simba yule, mtendaji mkuu wa klabu ya Simba, naye yuko mchezaji yuko chini wa Simba. Kabumbu likiendelea, George Sangija, Ali Ramadhani, Ali anaitumbukiza ndefu kwenye lango la timu ya Simba. Wanapambana Abdul cha chini kwa Kevin Kijiri, pasi wanaonana, Ali Msengi, Kijiri kushanyanyuka Okwi kule, kabumbu bado linaendelea. Ndikumana, Ismail Gambo, Kelvin Kijiri. KMC kama wanalipa zile pasi. Haya, tusubiri na tuone. Ali Msengi wanazigonga. Ali Ramadhani, Hassan Kabunda, Hassan, mwamuzi anasema faulu ya hivi hakuna. Okwi kaipiga ndefu kule kwa John Bocco, goalkeeper ametoka, nafasi ile kwa Bocco, Bocco! Haya,
Nafasi nzuri, Emmanuel Okwi alipiga ile counter attack, John Bocco akamdash goalkeeper akakubali. Mlinzi amekaa vizuri sana Ismail Gambo na kuweza kuwanusuru KMC. John Bocco jinsi ambavyo aliweza kumdash mlinda milango pasi na shaka, kama sio makini wa Ismail Gambo pengine tungezungumza maajabu zaidi.
washaanza kona ile. Chama, Zana Coulibaly anaitumbukiza ndani kwa kaa uzuri KMC kwa balaa. Sangija penyeza uzuri sana ile kwa Salim Kabunda ndani ya boksi. Kabunda! Salim Kabunda ninja mwanae Hassan Kabunda anaisawazishia KMC, anawaambia watu watulie, anawazoom. Wako wapi? Wako wapi? Anawazoom. Uwanja unakaa levo CCM Kirumba. 1-1 sasa.
Nafasi nzuri, jinsi pasi ambavyo aliweza kupiga Hassan Kabunda kwa utulivu mkubwa, kama nilivyosema awali, jinsi ambavyo Zana Coulibaly na Mohamed Hussein wanapanda wanaacha magap nyuma. Zana alichelewa kurudi, nafasi nzuri anampeleka Manula eneo ambalo ni gumu zaidi yeye kulifikia, anawarejesha KMC mchezoni. Siku zote wanapocheza Kama timu ambayo ipewi nafasi mara kadhaa, unaweza kuwa na nafasi pia kufanya vizuri kutokana na kile ambacho unakifanya, kwa maana ya kucheza kwa tahadhari kubwa.
Mabadiliko, anaingia James Msuva, nafasi ya George Sangija ambaye amekuwa akicheza vizuri sana katikati pale, lakini mwalimu anajua zaidi, ila Sangija hadi goli hili lina mchango wake. Alionekana pasi nyingi anazipiga na kuzitaka tena, la mwalimu kuna jambo atakuwa ameliona yeye. James Msuva anaingia.
Eneo lake ambalo alikuwa anacheza awali, kwa maana anatoka kushoto anaingia katikati, inampa nafasi nzuri zaidi ya yeye kuweza kujinafasi.
Okwi cheza maridadi, Okwi ndani ya boksi anamtikisa mtu, Okwi anamshikisha mtu, Kambuzi ameifunika. Abdallah Kambuzi anasema weka hapo maguu 12 ya mtu mzima, akijisemea marehemu Omar Jongo. Alimtikisa ile jambo, aliporudisha mkono tu ile penalty anakwenda kupiga Simba. Taonesha kwa nini anakwenda AFCON na Kagere haendi, au Kagere anaambia mmebahatisha tu, hata sisi tuna uwezo. Meddie Kagere anakamata golikipa, anakamata golikipa Jonathan Nahimana.
Meddie Kagere alisita na akaigusa Nahimana akaikamata vizuri kabisa, na nafikiri Meddie Kagere alimdashi vizuri, lakini Nahimana hakutishika na kile kitisho cha Medi, akasubiri kuona mpira unakujaje, akaukamata
Kapigaje? Mzamiru Yasin Saidi, Zana Omar Coulibaly anaichopu ndani kule. Okwi anagonga kichwa kurejesha ndani huku. Chama anakwenda nje. Simba wanatafuta goli sasa.
kabisa. Jinsi ambavyo wanalazimisha kuingia kwenye D ya KMC, Meddie Kagere shuti lake lile aliweza kulicheza mlinda mlango. Nafikiri Simba wakiongeza umakini zaidi na kwa jinsi ambavyo wanafika zaidi kwenye lango la KMC, nadhani nafasi yao ya kuweza kupata bao itakuwa ni kubwa, lakini tu endapo watakuwa na utulivu wanapoingia katika eneo hilo la KMC.
Omari Ramadhani anaitanguliza mbele huku kwa Hassan Kabunda. Mwendo anao Kabunda. Ndio. Hassan Kabunda anaijaza ndani kule. Mwamuzi kaiacha iendelee kabumbu. Kwa namna alivyotafsiri yeye, ondosha Mzamiru Yasin. Hassan Kabunda aliingiza ndani ile kwa namna ambavyo Okwi imembabatiza ye mwenyewe akaanza kukataa kabla refa hajasema chochote. Hassan Kabunda tumbukiza ile, umemgonga kwenye mbavu dhahiri. Kwa marejeo haya ya picha sasa imejiridhisha alimgonga mbavu. Okwi anapiga free kick ile na ukuta mnene. Haya, babatiza Kabunda, anauai Jonas Gerard Mkude, Rasta Nyoni, ndosha Kabunda. Kabunda anahusika kushambulia, anahusika kukaba, kila mahali anaonekana. Masudi Abdallah, James Msuva onyesha uhodari wake kati ya Boko na golikipa mara baada ya kudribble moja ile inaonekana kukaa uzuri na kutoa nje. Mchezaji mmoja wa KMC anauondosha Zana Omar Coulibaly, amewahi Meddie Kagere, Chama yuko ndani, kapewa Chama, anauacha Coulibaly, anaingiza ndani kule, bado tengewa Dilunga anakwenda nje. Zilipigwa pasi za kuonana mujarabu zile, lakini umaliziaji shuti la Dilunga lile limekwenda nje.
Alilazimika kupiga moja kwa moja kutokana na maeneo ambayo washambuliaji walikuwa tayari asilimia kubwa wanatizamwa na walinzi wa KMC. Bahati mbaya alikuweza kulenga lango.
Kambuzi bila shaka anakuja huku kuelezwa jambo, bila shaka anapewa malalamiko kuhusiana na moja kati ya mtu ambaye yuko kwenye benchi la KMC, na mwamuzi anamwambia bwana wewe sasa jukwani. Na mtu kaambiwa ni kocha msaidizi ule Masudi Abdalla. Anaweza kusema leo ana bahati mbaya, penalti zote mbili yeye akihusika. Ya kwanza golikipa alitoa, yule ni Ahmed Ali yule kocha msaidizi, kama atakuwa nimemwona uzuri. Ali Ramadhani bado papatu papatu kwenye dimba lile. Ali Ramadhani anaitumbukiza ndani kule, gonga kichwa kile Msuva na kaa uzuri, anakamata goalkeeper Aishi Manula. Alitumbukiza ndani ile Ali Ramadhani,
Utulivu James Msuva jinsi alivyogonga kichwa chake, lakini bahati mbaya mpira haukuwa na kasi.
pasi yake jinsi ilivyo. Wengine wakiendelea kupeana matokeo tu kupitia mitandao ya kijamii. Mo Ibrahim kwenda kuchukua nafasi ya Chama baada ya shughuli na pilika pilika za hapa na pale zaidi ya dakika 80. Sasa anakwenda kupumzika Clatous Chota Chama na Mohamed Ibrahim anaingia, baadhi ya viongozi wa KMC wakifuatilia. Abdallah, Ali Ramadhani, Erasto na Msuva ametoa assist ile, offside. Offside 6-2 Sabilo. Line 2 akithibitisha hivyo Consolata Lazaro kwamba 6-2 Sabilo alikuwa kwenye eneo la kuotea. Aishi Manula kwa ndio offside ya tatu kwa KMC. Abdul Hilari, Kelvin Kijiri, Ismail Ndikumana, Ali Ramadhani. Dakika 90 zimemalizika. Simba wakiendelea kukusanya alama kwenye uwanja wa CCM Kirumba. Michezo yao miwili juzi na leo wanapata alama 6. Wamepoteza 3 tu kule Kagera, lakini sasa kwa alama zao 3 wanakuwa na alama 66 na uwiano wa magoli ya kufunga na kufungwa na kuwa ni 44, wakati Azam FC wenyewe na 30. Kwa hiyo Azam wanashuka mpaka nafasi ya 3, Simba wanapanda mpaka nafasi ya pili wakiwa nyuma kwa Yanga kwa alama 8. Na haya ndiyo magoli yenyewe ya Simba. La kwanza likifungwa na Emmanuel Okwi, kaenda kujifutafuta kule uchafu, na upande huo huo tena Hassan Kabunda
Sio waadilifu hao. Atakimbia, sio waadilifu.
akaweka moja kwa moja kwenye nyavu na kuisawazishia KMC kwa wakati huo na kuwa 1-1.
Unamwona Ndikumana? Huyu hapo anakuja.
Lakini baadaye katika papatu papatu ya Mzamiru Yasin,
Mwambie, muulize Salim, tuna rekodi au live?
mpira kakutana na Masudi Abdalla kwenye eneo lake la mkono na ikawa penalty ambayo John Bocco Akamalizia penalti ile na kuwa magoli mawili kwa Simba. Dakika 90 zikimalizika, mwenzangu alikuwa ni Oscar Nixon, mimi ni Pasco Kabombe. KMC FC goli moja na Simba Sports Club magoli mawili.
Katika uwanja wa CCM Kirumba, Simba amefanikiwa kupata ushindi wa bao 2-1 dhidi ya KMC, nayo kutoka kule manispaa ya Kinondoni jijini Dar es Salaam. Huu ulikuwa ni mchezo wa kiporo ambao hii leo umepigwa hapa katika dimba hili, ambapo ni uwanja ambao KMC walichagua kama uwanja wao wa nyumbani kipindi hiki ambapo michuano ya AFCON inaendelea hapa nchini Tanzania. Niko na manahodha wa timu zote mbili, lakini nikianza na nahodha wa KMC Yusuf Ndikumana, atueleze kile ambacho amekiona katika mchezo wa leo. Yusuf, umepoteza mchezo mwingine huu mkiwa katika mfululizo wa matokeo mabovu, takriban mechi 10 zilizopita mmepata ushindi mara moja tu mpaka sasa.
Ya kwanza tunamshukuru Mwenyezi Mungu kwa kuona tumemaliza mchezo salama na tumejitahidi kupambana kadiri na uwezo wetu. Nafikiri pongezi kwa Simba, walipata matokeo mazuri, lakini siwezi nikasema kitu kuhusu mwamuzi, naye ni binadamu, kuna mapungufu fulani alikuwa nayo, lakini amejitahidi kuchezesha vizuri. Tunamshukuru Mungu kwa kuona mchezo umeisha salama. Matokeo ndio yalivyo, Mungu ndio amepanga, hatuna jinsi.
KMC, kuna hali gani hasa ambayo mnapitia? Mmekuwa hampati matokeo au ile kasi ambayo tunaona mnacheza mpira mzuri lakini hampati magoli?
Ya, naweza kusema kama inatokea, kuna kipindi nakuwa kwenye kipindi kibaya, tunahitaji kucheza, lakini ndio hivyo, matokeo bado hayajakubali, lakini tunazidi kupambana ili tupate matokeo. Nafikiri hii ilikuwa ni mojawapo ya mechi ambayo tulikuwa tumepania kupambana, lakini Mwenyezi Mungu hakupenda. Ndio hivyo, tunamshukuru Mungu na tutaendelea kupambana mechi zingine.
Shukrani sana, nikutakie mchezo mwema katika michezo inayofuata baada ya huu leo hapa Kirumba.
Asante, asante.
Yusuf Ndikumana nahodha wa timu ya KMC, lakini upande wangu wa pili naye John Bocco, yeye nahodha wa timu ya Simba. Bocco, hongera kwa ushindi ambao mmeupata na hongera pia kwa kufunga bao la penalty na bao la ushindi katika mchezo huu wa leo. Kipi hasa ambacho umekiona katika mchezo huu wa leo ikiwa umecheza na KMC, wameweza kutoa changamoto kubwa kwenu?
Kwanza tunamshukuru Mungu tumemaliza mchezo wetu salama na tumeweza kupata pointi 3. Mchezo uko mgumu, KMC ni timu nzuri, wamecheza vizuri, wamejaribu kumiliki mpira kuanzia kipindi cha kwanza sasa kipindi cha pili. Sisi pia tuliweza kucheza vizuri kipindi cha kwanza zaidi ya kipindi cha pili, lakini kikubwa tunamshukuru Mungu tumeweza kupata pointi 3 na tunaangalia kwa mchezo unaokuja.
Wewe ni mchezaji ambaye katika rotation ya mwalimu hatukuoni ukibadilika sana, karibia michezo mingi au kanda ya Ziwa yote unaanza na unamaliza. Hili kwa upande wako unalizungumziaje hasa kama nahodha?
Hii nahisi ni kazi ya mwalimu kuwa anampa nafasi kila mchezaji, na sisi tuna kikosi kipana, mtu yote anapewa nafasi na anajitahidi ili aweze kufanya vizuri kwa ajili ya timu ili iweze kufanya vizuri.
Katika michezo yenu minne ya huku kanda ya Ziwa, mmoja mmepoteza, miwili mmeshinda hapa jijini Mwanza. Kesho mnaelekea Musoma kukabiliana na Biashara. Unalipi hasa la kuambia mashabiki wa Simba ambao wanategemea mpate ushindi katika michezo yenu ya viporo ambao ilikuwa mmeiacha kutokana na mechi za kimataifa?
Kwanza tunashukuru mashabiki wetu wanaendelea kutusapoti siku zote, kila tunapoenda tunaona jitokeza kwa wingi wanatusapoti, tunaomba endelee hivyo. Sisi tupo kwa ajili ya timu, tunapambana kwa kila mchezo ili tuweze kupata pointi 3. Kwa hiyo tunawashukuru, tunaomba endelee kutuamini, kutusapoti. Sisi tutapambana kwa ajili ya timu ili tuweze kufanya vizuri.
Shukrani sana, kutakia mchezo mwema katika michezo inayofuata.
Asante sana.